Amen. Yeah. Andrew, Daddy, we thank you. God bless you. Nawaambia, no. Na nakaa hapa natulia. Wewe hata no. Sumbua. Ask your neighbor how many degrees. Maureen. Ulipitia kwa dirisha. Jesus. Wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba Apostle, napenda kumuita Apostle Andrew, together with your team that you have come with, please mkuje mtusalimie na Mungu wa mbinguni atawabariki. Tuwapigie makofi, wamekuja late although wanatoka mbali na walikuwa wameni alert kwamba they will be coming. May God bless you. Please, can you give it up? Show your love, show your love to this wonderful man of God. Yeah. Wametembea wawili, wanaume wawili na dada mmoja aliyebarikiwa amevaa kabisa. Oh my God. Ninawaambianga wamama wa PAPKC, muvange hivi, lakini praise and worship. Sijui saitani anapitianga wapi. Oh, samahani. Yes, Apostle. Jambo. Kwa tumeacha wapi? Sawa, salimia ukumbi wa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Tufanye tu hivi hewani. Fanye hivi hewani. Nani ana furaha siku ya leo? Mimi nasema nina furaha na Bwana amenitia nguvu tena. Sunday nilikuwa mahali hapa na leo niko tena. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja tu kusema ya kwamba Mungu ambaye tunatumikia ni Mungu ambaye anaishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ambaye anajua mwanzo na mwisho wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna jambo ambalo Mungu anatenda na leo najua ya kwamba tunaenda kurejeshewa kitu ambacho kimepotea. Leo sikutembea peke yangu, nina ndugu yangu na pia huyu nafikiri tumekuja hapa mara ya kwanza, tumekuja tena, lakini leo wache waseme majina. Kwa majina mimi naitwa Andrew Barasa. Simbarikiwe.
Amen. Andrew Barasa, ngojea wenzako acha kwenda.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Jackson Omonya, nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi nakaa huko kwa maji ya chumvi Mombasa. Nimemtembelea ndugu kidogo kwa mambo moja mbili tatu hapa Nairobi, alafu nirudi huko. Ndio maana nimesema nitembee tushiriki pamoja leo. Barikiwe sana.
Wow. Wow.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord. Ai, kwani mna njaa? Praise the Lord. Yes, my name is Wambui Eunice na nimebarikiwa. This is my second time to fellowship here.
Yeah.
And they always say Asante.
Na una glow. Kwani boyfriend anakupea nini? Andu. Andu.
Yes, so they always say when you come back to a place, ulikuwa umehostiwa vizuri, si ndio?
Yeah.
So thank you so much. Sasa Prophet ni a friend of mine. He was a friend of Andrew, but now that has extended by extension, si ndio? So hata mi nataka kureceive restoration today.
Amen.
In Jesus' name, bless you.
Amen. Wow. This is a wonderful team. Na watu msiwakarishe mbali ama huko kumejaa. Huh? Sawa tu, waweke tu hapo lakini nitawafikia tu. Macho yangu ni makali sana. Pokea sifa ye Mungu. Pokea sifa ye Mungu. Pokea sifa ye Mungu. Pokea sifa ye Mungu. Nasema haleluya. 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 Sikia. Come and see, come and see what the Lord has done. Come and see.
Come and see what the Lord has done.
Come and see.
Come and see what the Lord has done.
Come and see.
Come and see.
Oh, come and see.
Come and see what the Lord has done.
Come and see.
Come and see what the Lord has done.
Yeah. Come and see what Jehovah, Jehovah has done me.
the Lord has done.
Yelele, yelele, mama yelele, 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 mama yelele. Jehovah, Jehovah has done me. I didn't know you will favor me this way. I didn't know you will favor me this way. I didn't know you will favor me this way. Favor me this way. Thank you, Daddy. I didn't know you will favor me this way. I didn't know you will favor me this way. I didn't know you will favor me this way. Favor me this way. Thank you, Daddy. Asante sana. Amen. Muexpect nyimbo mingi maana leo nasikia kurejeshewa kumeanza na mimi. Sijakuelewa, sema amen. Nawakaribisha sana we, alafu mpeleke chondo kwa wale watu wameingia wako na sadaka. Wako na sadaka. Msifanye waende watufungie ibada. Unakujia nini hapa? Chondo inawekwa wapi? Hapa. Kwani basi nitakuwa mhubiri na mlinzi wa sadaka? Jamani, mnanifanyisha kazi ngumu hapa. Amen. Apostle, are you there? Apostle Stephen Omondi, all the way from Kisumu. Ama ni Homa Bay.
Homa Bay.
Homa Bay. These people, they don't alive. They just
Jeremiah.
Jeremiah. Thank you, my son. Jeremiah.
30 mlango wa 17. Maandiko inasema hivi.
Yasemaje?
Maana nitakurejeshea afya.
My God. My God. Shelabaluzadia. Endelea saa, unanibariki.
Nami nitakuponya jeraha zako.
Nasikia Mungu ameachilia laini ya unabii hapa, nitatabiria watu more than 100.
Amen.
Mimi najua mnazidi 100, ninawaona hivi ni mnazidi 100. Sema amina.
Amina.
Ehe, tuendelee sasa.
Asema Bwana.
Hey.
Kwa sababu
Baba, nasungianzia 17, 16.
Tunaanzia mlango wa 16.
Yes sir.
Basi wote waulao wataliwa,
Basi wote wataliwa
na adui zako.
Basi wote wakulao wataliwa. Ay. Mungu nipeleke South Africa, Kenya imenichoka.
Aha.
Eh? Umenichoka Kenya? Niende South Africa. Oh, endelea sasa.
Inasema hivi. Basi wote waulao
Wote waulao wataliwa
wataliwa, na adui zako wote
na adui zako kutoka namba 1 mpaka namba ya mwisho
watakwenda kufungwa.
Wapi Kamiti? Guantanamo.
Industrial area.
Wapi huko? Industrial unaweza toweka bwana.
Kamiti kona.
Kamiti kona wanaweza pita kona watoroke. Hey! Sema adui zangu, inua mkono wako wa kulia, sema kila adui yangu.
Kila adui yangu.
Sipendi venye unaongea, sema kila adui yangu.
Kila adui yangu.
Popote alipo.
Popote alipo.
Na jeshi la Bwana.
Na jeshi la Bwana.
Limfuatie.
Limfuatie.
Limshughulikie.
Limshughulikie.
Sema
Yes.
Sema fire.
Fire.
Thank you, Holy Spirit. Continue, continue.
Kila mmoja wao.
Kila mmoja wao.
Na hao waliokuteka
na wote waliokuteka waliokuteka nyara Ninasema hamujanielewa, nasema hivi Kenya, kila adui aliyekukamata chini ya upako na neema ya Bwana amenikijalia.
nyara, watatekwa. Yes.
Ninasema kila adui aliyekukamata, kila adui aliyekuteka, ninamtafuta kila kona. Ninatangaza kwa jina la Yesu, hakuwa na kukamata wewe, alikuwa anakamata hatima yako na ya uzao wako. Ninatangaza chini ya upako na neema, If I be a prophet of God, of which I am, can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy in this house?
Prophesy.
Are you ready? You are not ready. You are not ready.
Yes.
You are not ready. You are not ready.
We are ready.
You are not ready.
We are ready.
I prophesy in the name of Jesus.
Prophesy.
May every enemy amekamata vitu vyako aachie saa hii.
Yes. Yes. I receive.
Nasema achie saa hii.
I receive.
Na kama sio saa hii, sema ni sasa hivi.
Sasa hivi.
Salimia mwenzako, mwambie ninakuwa huru kwa jina la Yesu.
Nakuwa huru. Kwa jina la Yesu.
Holy Ghost.
Fire.
Yeah. Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Tutainama, tutainuka. Mungu
Ni moja tu.
Huyo Mungu mmoja ndiye namtuma kwako leo.
Yes.
Hey, haujanielewa nasema hii ni Jumapili yenye upako na urejesho.
Aha.
Jehova urejesha kurejeshe.
Yes.
Hey, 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 niko serious.
Napokea.
Niko serious, niko serious.
Napokea.
Ninasema urejeshe mapema asubuhi.
Napokea.
Huyu mwaka bado ni mbichi, tuko mwezi wa pili. Nasema kama kulikuwa umeandikiwa barua ya kulia, hii mwaka ninabadili hiyo barua, utalia.
Yes. Oh, yes.
Sema yes.
Yes.
Sema yeah.
Yeah. Inasema hivi, na wote wakuwindao
Yes. Na wote wanaokuwinda daktari
watakuwa mawindo.
Haya ya ya ya. Ai ai ai. Haujanielewa. Wote wanaokuwinda Enoch, wewe Enoch, wote wanaokuwinda, simama, unakati nini? Wanaokuwinda watakuwa hey.
Aha.
Sikia, sikia, sikia.
Watawindwa.
Sasa hawatakuwinda tena, wao ndio watawindwa.
Watawindwa.
Sema fire, sema fire, Holy Ghost.
Fire. Fire. Fire.
Endelea sasa.
Mlango wa 17.
Inasemaje?
Maana nitakurejeshea afya.
Maana nitakurejeshea afya. Sikiliza, kabla Mungu hajarejesha amani, kitu ya kwanza anarejesha ni uzima.
Aha.
Huwezi ukarejeshewa gari na mguu yako ni mgonjwa. Kwanza Mungu aponye mguu.
Aha.
Haujanielewa? Huwezi ukarejeshewa appetite, huwezi ukarejeshewa chakula na hauna appetite. Mungu kwanza rejeshe uponyaji wa tumbo.
Yes.
Endelea.
Inasema hivi,
Inaendelea kusema hivi,
nami nitakuponya jeraha zako.
na mimi nitakuponya yale maumivu ulipigwa. Kuna usiku hukulala, sijui kama unanielewa. Kuna usiku haukulala, kuna usiku ulikuwa unajiuliza itakuja saa ngapi. Kuna siku ulishinda ukijiuliza itakuwa usiku saa ngapi. Kuna siku ulitembea ukajiuliza itakuwaje na mimi, mbona maisha amenigeuka? Ni kwani nilizaliwa wa kuisha? Kwani nilizaliwa wa kulia? Mpendwa, nimeleta habari njema. Kuna kila siku na majira yake chini ya jua, kila kitu na majira yake. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kupoteza, kuna wakati wa kumiliki, kuna wakati wa kupigwa, kuna wakati wa kukaribishwa, kuna wakati wa kuonewa, kuna wakati wa kudekezwa, kuna wakati wa kukataliwa, kuna wakati wa kupendwa. Ninakuingiza kwa majira mema, ninakuingiza.
Mungu nisaidie watanielewe. Nasema ninakuingiza kwa majira mema.
Yes. Yes.
Gusa watu wawili watatu, waambie ninaingia.
Ninaingia.
Nimwambie ninaingia.
Ninaingia.
Majira yangu ni sasa.
Majira yangu ni sasa.
Majira yangu ni sasa.
Majira yangu ni sasa.
Ni kweli wamenidharau.
Yes.
Ni kweli wamenionea.
Yes.
Ni kweli wamenipiga.
Yes.
Ni kweli wamenisusa.
Yes.
Ni kweli wameniona wa kutupwa.
Yes.
Ni kweli wameniona wa kulia.
Yes.
Lakini kwa jina la Yesu, nimehudhuria ibada hii kusudi nicheke.
Yes. Yes. Yes.
Nimekuja kukupatia hatima yako tena. Hautakufa walivyofikiria. Ninasema hautakufa walivyofikiria.
Yes.
Ninaona Jehova kikuinua.
Yes.
Ninaona Jehova kikuinua. Hey, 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 hey. Kama kwenu hawajainuka, Jehova anze na wewe.
Yes.
Nasema
Yes.
Jehova anze na wewe.
Aha.
Gusa watu wawili waambie ninavuka.
Ninavuka.
Hey, hey, ninavuka.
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 Ninavuka daktari.
Ninavuka.
Ninavuka apostle.
Ninavuka.
Sema ninavuka.
Ninavuka.
Yeah. Yeah.
Yes.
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 Ninavuka.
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 Sema fire.
Fire.
Wakati wa kumekuita wa kulia, lakini leo hii Mungu anabadili jina. Unaporejeshewa Mungu anabadili mpaka jina. Hujawahi ona Hana akiwa hana mtoto, alikuwa anaitwa tasa, lakini alipopata mtoto aliitwa mama.
Wa watoto saba.
Mama ya watoto wangapi, Apostle?
Saba.
Saba. Kuna vitu havijawahi milikiwa kwenu. Nasema kuna vitu havijawahi milikiwa kwenu, lakini nimekuja katikati yenu.
Yes, sir. Yes.
Naachia hizo vitu kwa jina la Yesu.
Nasipokea.
Naachia hizo vitu kwa jina la Yesu.
We receive them.
Naachia hizo vitu tena. Kama uko tayari unapokea.
Tunasipokea. Napokea.
Unapokea.
Napokea.
Unapokea.
Napokea.
Endelea, man of God. My God.
Kwa sababu amekuita mwenye kutupwa,
Kwa sababu Andrew amekuita wa kutupwa,
wakisema ni Sayuni,
wakisema ni Sayuni,
ambao hapana mtu utakaye,
ambaye hakuna mtu anayetamani hiyo mji. Wakati mwingine unaweza tembea. Ipo kipindi nilitembea nikakaa bila nguo, nilikuwa na miaka 17 na bado nimevaa kinyasa kiko na indicator hapa, yani indicator maana yake ni mashimo. Nilikuwa natembea tu namna hivi, lakini huku nyuma kuna indicator, maana yake ndiko katroza niko nako peke yake. Miguu yangu sikuwaza siku moja nitavalia kiatu, maana ilikuwa imekatika katika namna hii. Nikajiuliza, nikajiangalia, nikajikataa, hadi siku moja nikajiuliza, mimi hapa nitawahi pata dada wa kunipenda? Lakini Jehova punde si punde, ninasemaje? Punde si punde, mimi nilijiona wa kushuka. Kuna wakati mwingine mashida yatakuhubiria ya kwamba umekwisha kutengwa. Mpendwa, kama hujawahi fika sehemu, unajiona uko kwa ukuta, unajiona hauoni kando, hauoni kando, hauoni mbele, hauoni nyuma, yaani umesimama peke yako. Kama hujawahi fika hapo, haujaonja maisha. Lakini pia ninakutia moyo, hujapofika mahali hapo, yupo Mungu wakuja na kukuinua. Zaburi 118 mstari wake wa 13, the Bible says ya kwamba mlinisukuma sana, lakini mkono wa Bwana ukanifanyaje?
Ukanisaidia.
Ukanisaidia. Si usaidiwe na Mungu.
Yes.
You are my hero.
You're my defender, my restorer. You are living God.
The living God, oh, there's no one like you.
Oh. So endelea.
Maandiko inasema katika kitabu cha Isaia mlango wa 42 mstari wake wa 22.
Inasema
Lakini hawa ni watu,
lakini hawa ni watu. Turn to your neighbor, mwambie lakini hawa ni watu.
Lakini hawa ni watu walioibiwa
Endelea, man of God. Walioibiwa, waliibiwa.
na kutekwa,
Baada ya kuibiwa
wakanaswa,
wakatekwa, wakafichwa. Ndio maana wengine wenu unajikuta uko kwenye season, hauna pesa, hauna chochote, hauna kazi, hauna kibali, hauna lolote, hauna chakula, nyumba inafungwa, wewe mwenyewe tena ukijitafuta haujioni, maana walipokuteka walikuteka plus walikuficha. Ndio maana kila unapoona wakati mwingine wachawi ni wabaya, kamrembo kamepiga kipodozi we, kakienda kuona na ndugu hakaoni, yani kanajishebedua, kanajiweka vizuri, lakini wakati wote kanaenda kuaprochiwa hakaonekani. Wanakuja kwenye ofisi daktari, wanatafuta mtu wa kupea promotion, wakitafuta hawaoni mtu, na umeketi hapo. Nimekuja kukutangazia waliokuficha katika jina la Yesu.
Tangaza. Yes. Yes.
Ninakufichua, ninakufichua, utaonekana, utaonekana.
Yes. Hallelujah. Yes. Yes.
Nasema utaonekana, nasema yeah, nasema guza watu wawili waambie ninaonekana, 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 ninaonekana.
Yes. Ninaonekana. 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 Ninaonekana.
Wamenificha kwa muda, lakini nitaonekana.
Wamenificha kwa Yes.
Wamenizuia kwa muda, lakini nitaonekana.
Yes. Yes.
Sema nitaonekana. Sema my time has come and the time is here and the time is now. I am arising again. Tell your neighbor, I'm arising by the power of the Holy Ghost.
Nainuka tena.
I am arising, Daktari, where they hided me, but I'm coming out. They tried to hide me, but Jehovah has come. Oh my God, I pray in the name of Jesus. May God open your blessings.
Yes.
Nasema hiyo sura ulivalishwa ikutoke mara moja.
Yes.
Yes, sir.
Kutekwa wote,
Kutekwa wote,
wamenaswa katika mashimo
wamenaswa katika mashimo
na wamefichwa katika magereza.
na wamefichwa katika magereza,
Wamekuwa mawindo,
wamekuwa mawindo,
wala hapana wa kuwaokoa.
Hujawahi patana na mtu anakuuliza, hivi kweli mimi ni mimi naishi hivi kweli maisha yangu iko namna gani? Yaani wewe walipojua unaoa wakasema na hiyo ndoa haitawaipata amani. Wakajua umeoa wakasema na hautawahi pata mtoto. Mkioa mkae vizuri, hamtawahi pata amani, hamtawahi pata mtoto. Mkioa mpate watoto, hamtawalea pamoja. Hayo madhabahu hayo, hayo madhabahu hayo, hayo nini? Yes, you are the Lord. Shalabada. Mose.
Yes, you are the Lord.
Jack, Jack, Jack. Nimejifunza kudhiriwa na kufanikiwa katika yote, wewe bado ni Mungu. Nimejua kushiba
na kuona njaa katika yote, wewe bado ni Mungu.
Hata upepo na uvume, mimi nitakuamini wewe. Chanzo, my God, chanzo cha uhai wangu.
Na kuabudu.
Sikia, si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, nina ushuhuda zaidi ya moja. We rikomana domene vela sobre de vanto kolidiana manu we ni mwa oh.
Ya uzima.
Naelewa kati ya
wote nitapita
kwenye uvuli wa mauti, sina mashaka wani wewe, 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 wewe
wangu wanishika mkono,
wautuliza moyo wangu,
sina mashaka, wanibeba mgongoni,
waweza tu maneno ya uzima
nibadilishe yote,
hata
hata usiyafanye
hayo yote,
bado nitaamini,
hata
hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini.
Baba, endelea.
Inaendelea kwa kusema,
Lakini siurejeshewe mara moja. Kuna haja ya kuhangaika hapa. Mimi sijui mzee, sijui mzee amekujia nini, sijui umetoka Mombasa umekujia nini, lakini before upite mlango huu unatoka hapa na watoto wanne. Mimi sijui. Sa umewahi pata mtoto? Kimbia pale. Umewahi pata mtoto?
Natarajia mwezi wa 6.
Eh?
Natarajia mwezi wa 6.
Unatarajia mwezi wa 6.
Naam.
First born.
Second born.
Second born.
Naam.
Ninatangaza ukitoka hapo natoka na wangapi?
Wanne.
Endelea sasa.
Inaendelea, inamalizika kusema hivi, wamekuwa mateka,
Wamekuwa mateka,
wala hapana kusema rudisha,
wala kuna anayesema warejeshwe
ama warudishiwe,
ama warudishiwe. In another words, apostle, hawana mtetezi. Sandrine, wakati unaibiwa hakuna wa kukutetea. That is if you are alone na hauna spiritual cover. Inaweza sema kwamba na zawadi arudishiwe zawadi zake, lakini you're blessed. Ninasema umebarikiwa tena zaidi ya yote, umebarikiwa kwenye kuwa ibada hii.
Amen.
You won't regret for you coming in this service. You are not hearing me. I'm saying you will never regret why you came in this service.
Yes.
I see your story coming to be a history.
Hallelujah.
It is turning to be a history. Sasa endelea.
Inaendelea kusema hivi, ni nani miongoni mwenu
Ni nani miongoni mwenu
atakayetega sikio lake
atakayetega sikio lake kuyasikia haya?
kuyasikia haya, Atakayelisikia
Sasa sikiliza,
na kusikia wakati ujao.
Wakati ujao. Endelea.
Ni nani aliyetoa Yakobo awe mateka?
Nani huyo?
Aliyemtia Israeli katika mikono ya wanyang'anyaji. Si yeye Bwana?
Ndio.
Yeye tuliyemkosa, ambaye amewakutaka kwenda katika njia zake.
Yes. Yaani kuna watu wanakuwazia maovu tu. Kuna watu tu wanakutakia tu, hawataki waone ukipiga hatua. Yaani kuna vijitu tu vinakanga monitoring spirit. Vinajua saa hili umefaulu. Yaani mapepo za kwenu tu zinajua wakati huu umefaulu. Zinajua wakati uko sawa. Zinajua wakati uko karibu kuvuka kwenye hatima yako, vinakufuatilia tu. Vinakumonita tu. Mtoto umepeleka shule, ugonjwa unaingia. Amina. Unaanza kazi, wanaingiza kufirisika, unaanza kufirisika. Unapata mchumba, dada Morini, unapata mchumba, wanaanza kumfuatilia tu, mapepo tu zinamfuatia tu. Hazitaki uweze kufanikiwa na kufurahia. Nina habari mbaya kwao. Hujanielewa? Nina habari mbaya kwa maadui wako.
Yes.
Kama wakuachi, watakuacha cha lazima. Cynthia, baada ya miaka 8, miaka 8 wanasema huwezi kupata mtoto. Miaka 8, 8 good years. Tukapatana na wao, tukapambana, tukawanyang'anya huyu. Uko tayari kubeba mwingine? Sio sahi. Sasa mimi nasema ni sahi. Anananienenenenenena. Yaani mimi nakuona ukizaa mtoto mwingine kijana. Sema amina we mchawi. Hey! Sharariede. Jaredi. Neema imekufunika. Baba, nisomee maandiko.
Joel chapter number 2 verse number 25.
Yes sir.
Nami nitakurudishia
Nami nitakurudishia hiyo miaka
hiyo miaka iliyoliwa na nzige.
Baba, tukae tu chini. Yaani anasema na mimi nitakurudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na madumadu. Yeah. Na si mwanadamu, ni Mungu. Ndiye anasema. Na wewe ndio umekuja kutafuta hapa. Kanisa yetu si kubwa sana. Lakini hapa kuna vitu wanarudishiwa. Wanarudishiwa, warudishiwi.
Wanarudishiwa.
Sijakuelewa, wanarudishiwa, warudishiwi.
Wanarudishiwa.
Aliye tayari kurudishiwa ni nani huyo?
Hallelujah.
Nami nitarudisha
hiyo miaka.
Hiyo miaka
iliyoliwa na nzige,
iliyoliwa na nzige na parare na madumadu.
na parare, na madumadu,
Sikiliza mpendwa, sikiliza tu kwa wakati mfupi, maana ninamalizia. Nataka niguze watu wawili watatu, kwa sababu tuko na ibada zingine hapo mbele. Sema amen.
Amen.
Mungu akirudisha, mama Charity wetu, Mungu akirudisha, anarudishanga kwanza kitu kinaitwa segunda. Second. Inaitwaje bo?
Sekundi.
Bwana asifiwe. Pili, anarejesha dakika uliopoteza. Amen. Amen. Tatu, anarejesha saa. Hujanielewa?
Nakuelewa.
Nne, anarejesha siku.
Amen.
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 Tano, anarejesha majira. Pia kuna majira bana. Kuna majira. Majira, tukisema majira tunasema majira ya mchana, majira ya usiku. Amina.
Amen.
Amina deno.
Amen.
Tena anarejesha wiki. Tena anarejesha mwezi. Hayana Mungu ni mwaminifu kwa wanadamu jamani yo.
Sijawahi ona mwenye haki ameachwa mimi, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani.
Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu. Akiongea Baba ameongea.
Acheni hapo. Sema amen. Tena anarejesha mwaka. Sasa sikiliza, ninamuona mwanamke mmoja aliyekuwa anatokwa na damu. Sijui kama huyu mwanamke ako huku. Kuna huyu mwanamke huku aliyotokwa na damu. Sijui kama huyu mwanamke ako huku. Sema amina.
Amina.
Alitokwa na damu nini? Miaka 10 na ngapi? Miaka 12. Amina. Amina. 12. Wewe unatokwa damu miaka no, si miaka. Siku ngapi Karo?
Wiki 2.
Hey. Si utakufa. Ay, ay, ay. Huyo mtu hayuko kwa ibada. Ay, ay, ay. Jamaa mmoja alienda kalala wakati wako kwa wanafanya harambee. Wakati pastor amesema ni nani atatupatia sementi 10? Jamaa akasikia sauti imetoka sharp, akaamka mara moja, akasimama. Akasema pigieni yule ndugu makofi. Wakaanza kumtamkia baraka. Anaangalia, Ni nini? Akasema ndugu ubarikiwe. Hizo simiti 10. Akasema mimi nilikuwa nimelala. Kenya kuna maajabu. Wapendwa, Kenya tumepata dada mmoja anayetokwa damu kwa wiki 2 mfululizo. Lakini hapa nimesikia kuna mwingine hapa. Damu inakuja siku ngapi?
3.
Saa za 3. Mzako kuna shida. Amen. Ay, ay, ay. Bwana asifiwe. Huyu mwanamke ametokwa na damu ya miaka ngapi? 12. Lakini ona, Mungu amemkumbuka akamrejeshea maisha yake tena.
Hallelujah.
Ninakuombea kwa jina la Yesu.
Yes.
Tatizo nalo lipitia sio ngumu sana.
Aha.
Pahali shetani amekufinya na kukufikisha, my God, my God, my God. Mkono wa Mungu si mfupi sana na hata ushindwe kukuokoa.
Yes.
May God restore you.
Amen.
I speak it with a lot of anointing. May God restore you.
I receive.
Baba, kuna maandiko hapo. Sijui kama mengine ulikuwa umeshayapata. Unisomee hapo. Nisomee. Nisomee Zaburi 51 mstari wake wa 12, samahani. Zaburi 55, 51, 51, 51 verse 12. Please, Apostle.
Inasema hivi.
Yasemaje?
Unirudishie furaha.
Unirudishie furaha Ngojea, tukae hapo kwa furaha.
ya wokovu wangu.
Umewahi kaa na mtu naona hacheki kama saa hii. Angalia neiba yako. Tangu mkutane hajacheka hata kidogo. Dada. Hey. Yaani hacheki. Hey, simtoe hizi baraka. Hacheki. Na unapata ni tudada tuzuri tu kama watu tuko hapo nyuma. Hatucheki, ona. Hatucheki.
Na sana sana, wacha niwaibie siri na niwapatie dawa. Mtu anayeongea sana nuki mdomo, lakini mtu akununa akikuongelesha, hey. Naona dada kama huyu anacheka tu hivi, huyu hata mzee wake kumpiga busu ni mara moja. Wewe dada unashindwa mume wako hakupigi busu, maana yake mdomo yako paa, kila saa ni kununa. Amen. Aha, no, maridadi. Tena unacheka na umepiga makeup maridadi, kitu unique. Wakitau neke. Sasa wewe unakaa NYS. Na hapa kuna ndugu maybe anaangalia anashindwa, haka nitainuka nako saa ngapi? Sema amen. Nitarejesha furaha. Kuna watu katika boma zao hawana furaha. Wapendwa, kuna wakati nilikosa furaha kwa boma yangu. Furaha hakuna. Hey, manana ninano zida. Ushawaenda nyumbani, ukifika kwa hiyo kona ya kwenda nyumbani unajiuliza, ninaenda wapi? Where am I going? Unarudi tena na bye bye time. Bana wewe wakati mwingine unaweza kuwa ulioa wife, kumbe ulioa knife. Kana kudunga we. Baba elekeza huko nisionekane. Yeah. Amina.
Amina.
Amina. Wengine umeoa bibi, kumbe umeoa kengele. Kanapiga kelele we. Utashindwa huko ni kituoni cha shuleni. Yaani kuna wadada hapa wamebarikiwa na mdomo. Na ni kweli wanasema wanasayansi ya kwamba nguvu ya mwanamke iko wapi? Kwa mdomo. Kanaongea ni kama kameajiriwa kibarua. Nini nini? Alafu kitayari anakuja na kuambia nipige. Sina kwambia unipige. Na saa hii ukiweka moja shwa anasema hey! Kumbe ulikuwa serious. Maureen, kanisani unakaa malaika. Kanisani wewe dada unakaa malaika. Hata ukipita kando na pastor unasema daddy, daddy Bwana asifiwe, daddy, daddy, na paka unainama daddy, daddy. Lakini kwako utafikiri ni Yesu aliolewa. Nyumbani kwako umegeuza kuwa ni kambi. Kambi kabisa. Kila mtu anaishi kimani soja. Shua, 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 shua. Hata ukitembea una march. Tena ile kutembea kinani? Kiustaarabu hamna. Kwa hiyo jione mwanangu vile anavyotembea. Amefanya vizuri kuamka. Aha, twende Nairobi Mombasa. Jackie angalia, ndio hiyo, ndio ulitafute ile. Ay, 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 ay. Yaani mimi napenda udada mpaka aingie ibadani, mpaka atoke. Hawezi toa high shoes. Imufinye lakini afie vieri. Afie vieri. Atoe na ndio maybe mzee wake anafurahia. Ndiye anashika hiyo ngita. Wakifika nyumbani anamwambia mke wangu, jamani ulivyokuwa unaruka jamani, ndio maana ulikuwa unanitia moyo naendelea. Sasa penye unaruka pale kanisani, ruka hivyo hapa nyumbani. Aya, aya, nasema pokea furaha ya Bwana. Pokea furaha ya Bwana. Somebody say restoration. Amen. Hey. Mimi nakwambia watu, ukiona mdada anacheka kanisani mpaka karibu apasuki kama yule, hana mtu wa kucheka naye. Awe. Ukiona Deno anacheka hapa ni kwa sababu bado mzee hajamwachilia. Na mzee wangu, acha nikwambie, huyu jamaa akitokanga tu nyumbani, jua unasikia ameenda. Huyu jamaa anaendanga sherehe. Bwana asifiwe. Amen. Lakini time yake, wacha aende sherehe.
Simunyime hiyo saa ya kwenda sherehe. Amen. Wadada wengine saa hii hawaji kanisani, manake hata wengine wameshaanza kunia jamani, Mungu amewakumbuka. Sasa masaa yenu tumewabadilisha, hakuna kutoka 7. Angalau mtakuwa mnatoka mnaenda kudekezwa kule, manake wengine hawana furaha, hawana. Na wewe kama hautafurahia siku zako ni fupi. Amen. Penda furaha. Furaha inaongeza siku za mwanadamu za kuishi. Endelea kununa hapo kama mtu ajielewi, shauri yako, utakufa tukuzike, ambayo utaendelea kula mchele. Amina. Ndio, amina. Na mazishi yako ni Saturday, amina. Na Sunday tuingie kanisa, amina. Lakini si tutacheka, sema amen. Furaha imekuwa ni tatizo. So I know even some of the men and women of God. Once upon a time I was included, but today I'm enjoying. Amen. Hakuna furaha. Unaingia boma, lakini boma limejaa mateso. Priska, unafikiri uliolewa na man, kumbe ni hama anakugonga we. Utafikiri unaishi Kware. Hey, hey, hey. Unaekelewa kuekelewa, hauna amani. Mpaka mwingine anajiulizanga, je, nilikuja duniani kufanya? Wewe mbona unaniangalia serious? Unagongana na mke wako wewe. Wewe unapiganga mke wako wewe. Na utubu leo ninamalizana na wewe hapa. Na wanasa hapa. Mkitaka kurudi ibada mrudi. Msikopotaka shauri yenu. Bado Mungu ananilinda na ananipa chakula. Sema amen. Na mkikosa nitakuja kwenu. Sema amen. Mpaka twende mbinguni kwa lazima. Sema amen. Wewe unapata nguvu wapi ya kupiga mkeo? Ulioa kupiga ama kudekeza? Andrew, nisiwahi pata kesi umepiga mke wako. Sema amen. Haya wadada, kufikia hapo, wangapi walipigwa jana usiku? Wangapi waliolewa walipigwa jana usiku? Amen. Hakuna? Kanisa hili limeokoka, hawapigwi. Haya, kuna pia wadada wanakosesha wazee amani. Anakuja kanisa amepiga kipodozi. Akikaa kanisani utafikiri malaika katoka express akaja duniani, jioni atatua tena mbinguni. Hey, na hawa dada bwana wakikaa, my God, anakanga ni kama malaika, utafikiri kabisa yeye ndiye kiongozi wa malaika mbinguni kanisani, lakini nyumbani Satani shida. Mpaka mzee anajiuliza akakatahama lini? Ndio wanawake wengine ndio mumefunza waume zenu kutafuta nyumba ya kando. Ndio
inaitwanga nyumba ya amani.
Ndio hiyo unasikia waliovuka, ndio hao waliovuka. Hawa wameshafika mpaka kamera inakuangalia vizuri. Baba, tunasema hawa nyumba ya amani.
Natafuta nyumba ya amani, si nyumba ya kando.
Si nyumba ya kando tena, imepromotiwa ni nyumba si ndio? Chunga boni sana, mupe amani. Umesikia nyumba za amani ziko?
Kwa kina Rita kuna amani.
Ujue kuna kina Rita bado wanangojea, kuna kiwa kina Kitau wanangojea, kuna kina Beti wana grow hapa. Kuna Bwana asifiwe sana. Wengine sijawajua majina, wengine wako wapi? Kuna kina nani hao wote. Amen. Kuna kina Masi. Masi anangojea kabisa. Kwanza ule akikushika namna hii, shida zote inua mkono. Unaona kuna kina Liz Apostle. Bwana asifiwe sana. Kuna kina Liz, nyumba ya amani. Ay, ay, ay.
Mimi nakuombea kwa jina la Yesu, hautanyanyaswa na mtu wako, aende kwa nyumba ya amani. Hiyo kama ni ya kwako, ni ya kwako. Pokea kwa jina la Yesu. Andrew, unaniangaliaje vibaya? Ninakuja hiyo area, ninaiona hapo. Huko kuna tatizo sana, nakuja. Sema amen. Wakikuyu tuseme hivi. Igoro ya maono mothe we.
Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri.
Wewe kaa chini. Malizia hiyo, malizia hiyo sasa niombee watu.
Nirejeshe furaha ya wokovu
Nirejeshe furaha ya wokovu wako.
wako, Unitengeneze kwa roho ya upesi.
Unitengeneze kwa roho ya nini?
Upesi.
Ya upesi. Restore me, restore my joy. Wapendwa, urejeshewe amani. Mimi nimeketi ile ofisi mpaka nikasikia vibaya wakati mwingine. Mimi nilipata juzi dada fulani ameingia pale. Akaja akaniambia dadi. Nikamuuliza kwani uko na njaa? Akasema hapana. Kidogo tu kuingia akavunja kilio. Akaanza kulia. Akasema dadi, mimi nilikuwa naenda kutafuta kazi. Lakini ghafla nilivyoingia kazini, nilivyoingia kwa ofisi, mwanaume akafunga mlango. Wakati mwanaume amefunga mlango, mara moja akanishika, akanirape. Wednesday asubuhi mapema ameenda kuomba kazi. Mtoto wenyewe anatafuta ajira, ana watoto hapa wanamtegemea, wazazi wako hapa wanamtegemea. Ameenda kuuliza kazi. Nyang'au ya mtu, Satani, shemeji, mtoto, mtumwa wa pepo, amemdandia, amemdhuru, kumdhuru kweli. Nikamwambia lakini si mara ya kwanza kurepiwa. Akaniambia ni kweli baba. Nikamuuliza nieleze, nisimulie. Akaniambia unaona nini? Hata ndugu yangu aliishi kunirepu. Huyo mtoto wapendwa, up to date ako na watoto kadhaa, sitawataja, lakini kila mtoto na baba yake, kila mtoto na baba yake. That is not your portion in the mighty name of Jesus. Hautapata kazi kwa kulala na bosi yako. Wadada, haleluya. Wacha niongee na wadada, haleluya. Hamutapata mafanikio kwa sababu mmelala na mwanaume. Kama ni wa kukupenda, kupende pasipo kukununua ama kukutishia. Amen. Hivi mnanielewa wadada? Mungu awarejeshe kwa jina la Yesu. Na sasa ninataka kurejesha vitu vyote vyenu vilivyoibiwa katika jina la Yesu. Apostle, may God bless you my son as you go to minister. Father, I pray for your servant as he depart kwa anapoenda mahali pale kuhudumu, neema na kibali na upako viandamane pamoja naye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, nimegawa sehemu ya roho yangu aende mahali pale na akaweze kuokoa mioyo mingi. Ebeneza, nimeomba na kuamini. Amen. Oya, sadaka ndiyo inafuatia. Lakini ngoja malizia kama mstari ndio uende. Deuteronomy chapter 30 verse 3 to 13. Halafu sasa, are you ready? Mko tayari niguze maisha yenu kidogo? Ninauliza, are you ready? Sijawaelewa. Mko tayari niwahudumie? Okay, wangapi wanahitaji nikaweze kunena pamoja na maisha yao katika jina la Yesu? Amen. I'm coming right away.
30
Soma 30 chapter 3 verse 13.
30 verse 13.
Yes.
Deuteronomy 30:13.
Yes.
Inasema hivi.
Deuteronomy 30 chapter 3.
Oh, chapter 3 verse 3 to 13. Thank you.
3:13.
Yes. Shakola badabadiana. Zebradeba.
Inasema hivi, na nchi ya Gileadi iliyobaki.
Yasemaje? Deuteronomy
3:13.
Chapter 30 verse 3 to 13. Wangapi wanabarikiwa katika ibada hii?
Maandiko inasema hivi, ndipo Bwana Mungu wako
Yes sir. Ndipo Bwana Mungu wako
atakapogeuza utumwa wako,
atakapogeuzwa mateka utumwa. Ayaya. Mungu siageuze utumwa wako. Ulivyoonewa si Mungu ageuze sasa. Ulivyoonewa si Mungu ageuze.
Amen.
Ehe.
Naye atakuhurumia.
Naye kuna watu watahurumiwa katika ibada hii ya moto.
Amen.
Ayayayaya. Mnajua shetani alikuwa amekusudia maneno magani mchana wa leo? Bwana asifiwe. Mnajua shetani alikuwa amekusudia nini? Mumeniona nimetoka hapa saa hii. Mimi nikiwa hapa nasikia something is not, something is, kuna kitu. Kuna kitu. Nilikuwa nasikia natatizika, kuna kitu. Nikachomoka hivi. Nikakutana na huyu binti yangu akaniambia, baba, kuna shida hapa nje. Nikamuuliza nini? Akaniambia kuna chomeka. Right now nyinyi mlikuwa mnarukaruka hapa, lakini moto ilikuwa imefika hapa. Hapa tu. Stima zimeshikana waya. Zimeguzana, moto ikawaka. Watu wametoa vitu, wametoa vitu, wametoa vitu hapa nje. Mimi nimepata majamaa wako hapo mpaka wa stima bado wamesimama. Nikamwambia tukimbie. Twende kwa transformer. Tukaenda na maisana. Kakimbia. Wakatoa hizo mafuse, wakazingoa, wakang'oa, wakang'oa, wakang'oa. Ndio maana tuko hapa. Otherwise hapa tulikuwa tuchomeke. Mungekuwa nyama choma. Hapa karibu kuweka makis. Amen.
Amen.
So ndio maana ninapokueleza kwamba ibada hii ni ibada ya urejesho na kuna mtu lazima arejeshewe, sichezi wala sicheki. Ninasema niko serious. Kwa hivyo wewe uliye na haraka, go for your own risk. But if you want something to be restored, sit down. Malizia uende baba.
Tena atarejea na kukusanya.
Tena atarejea na kukusanya
kutoka mataifa yote.
Kutoka every continent.
Huko kaliko kutawanywa kwa Bwana Mungu wako.
Kule waliko kutawanya kote, Jehova atakurejesha. Iwepo alikutawanya kikazi, Jehova anakurejesha kwa kazi. Iwepo alikutawanya kwa ndoa, Jehova anakurejesha kwa ndoa. Iwepo alikutawanya kwa kila aina ya mafanikio, Jehova anakurejesha tena.
Yes.
Kama ni huduma, Jehova anakurejesha tena.
Yes.
Kama ni mahusiano, Jehova anakurejesha tena.
Yes.
Wapi watu wananielewa sawa sawa?
Yes.
Sema amen.
Amen.
Yes sir.
Watu wako
Watu wako waliotawanyika
waliotawanyika wakweko katika nchi za mbingu za mwisho.
Yes.
Kutoka huko atakusanya Bwana Mungu wako.
Kutoka huko Mungu atakukusanya. Watu wako waliopotea, kila aina ya mafanikio iliyopotea ninakurejeshea tena kwa jina la Yesu.
Yes.
Jehova Mungu akusaidie. Go.
Amen.
Nenda na Mungu akubariki. Pigie Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Hallelujah. Nasema hallelujah. Nasema hallelujah. Nishike mkono Bwana.
Shike mkono.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Shike mkono Bwana.
Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Yesu ni mapatano sasa.
Ni mapatano, ni mapatano Bwana, ni mapatano.
Baba nishike mkono Bwana.
Nishike mkono, nishike mkono Bwana.
God bless you, my daughter.
Nishike mkono.
Nisaidie Bwana.
Nisaidie, nisaidie Bwana, nisaidie.
Unajua mimi ni wako Bwana.
Mimi ni wako, mimi ni wako Bwana, mimi ni wako.
Ombi langu Baba, usiniache Bwana we.
Usiniache, usiniache Bwana, usiniache.
Unajua ninakupenda Bwana we.
Ninakupenda, ninakupenda.
Wewe dada, rudi.
Ninakupenda.
Oh, mimi ni wako Bwana Yesu.
Mimi ni wako.
Oh,
mimi ni wako Bwana, mimi ni wako.
Oh, nisaidie Bwana, nisaidie, nisaidie
Bwana, nisaidie.
Nimeitwa kaitika, nimeitwa kaitika, nimeitwa nikaitika. Nitafanya,
Nitafanya kazi ya Bwana.
Nitafanya, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi,
fanya kazi ya Bwana.
Sema nami,
Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Nitafanya, nitafanya,
fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Thank you, Holy Spirit. Amen. Hallelujah.
Amen.
I'm saying hallelujah. Mbona baridi? Hallelujah. Sikia. Restoration means to be renewed again. Sasa mimi naomba Shimanzi. Naona kama dada huyu ametoka kuitika simu. Jamani, mi naomba mtu asitoke. Ukitoka uende kabisa. Kwa hivyo nikiona mtu ametoka na amerudi, kama dada ni kurudi, we dada, kama ni kurudi rudi, kama ni kwenda uende. Sitaki any. Amen. Na sitaki kuona mtu amesimama except ama watumishi wa Mungu wamesimama, wengine mkae chini. Si mnataka kuhudumiwa? Si mnataka kuhudumiwa? Hapa hamkukuja kwa pastor, mlikuja kwa prophet. Amen. Si mnatamani kujua maisha yenu inaenda namna gani? Wangapi wanatamani leo? Thank you, Holy Spirit of God. Sikia. Nikasafiri.
Katika ulimwengu wa rohoni, Bwana kanena pamoja nami ya kwamba haabudiwi na miungu miwili. Domene volezo stibre edevonia zostaini. Pelande kelando fibe elebanzo skivenia. Haabudiwi na miungu miwili. Sikilizeni sauti ya Bwana. Haabudiwi na miungu miwili. Velanze fina. Redonskive emanto kolidia. Iwepo naamini ni Mungu wa kweli, usimuunganishe na miungu. Umeketi kwa ibada hii. Monday unatumia miungu. Sunday unakuja kanisani. Ewe, kabla sijaachilia laana wala kile ninaona kinakukuta kitakuwa kibaya, kinakwenda kukula pamoja na familia yako wewe. Wewe umeketi kwa ibada hii, wewe. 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 Wewe unatumia miungu wewe. Wewe unatumia miungu. Wewe unajihusisha na madhabahu ya kuzimu wewe. Utakufa vibaya, nimekwisha kwambia. Unaenda kuisha. Unaenda kuisha. Unaenda kuisha. Na tumekuja kwenu mazishi. Tumekuja wengi. Tumekuja. Vila losine rando pefuna zela zestipe lovina zestaini. Tumekuja kwako mazishi mapema sana. Tumekuja. Kalie de bosa lobre de banta katofina zoski devana. You can never serve two masters at the same time. You will hate this and serve this. Hey, sauti ya Bwana nena hivi tena mara nyingine. Wewe, wewe, wewe. Na waona wadada 1 2 3 4 wameketi kwenye ibada hii. Usiku wa manane hamlali tena, mnalala kukimbizana usiku kama umbwa. Munawinda wanaume nyie. Angalia, ukimwi imetua kwenu, madhabahu mbaya imetua kwenu. Angalia, kifo kimekuja mapema nyie. Jalele banse dive lanso velo ela Perando fibre de banta kadoskevenia. Umekuja kupiganisha madhabahu ye kwetu, sasa ni ya Mungu, yanakwenda kupiga madhabahu ya kwenu, na we utaisha vibaya. Hivi leo umebahatika, ninatoa unabii kwa kijumla, lakini sasa inakuja kwa upesi, nitakung'oa katikati ya watu, nitakung'oa mimi nabii wa Mungu. Mimi nilizaliwa kwenye tumbo la mama yangu nikiwa nimeitwa na nikaitika. Kufa ni moja, kuishi ni moja. Erando pevule vose skibelando fie lazostile vonia. Hawezi ukajihusisha na madhabahu mawili, utakufa vibaya. Na kifo chako nimekwisha kiannounce, kinakuja, ndiyo hicho kifo kinakuja. Ninahurumia wapendwa wako, utawaacha wapi? Waliokuamini na kukudhamini utawaacha wapi? Vela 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 inai valando fiva velanze ki rondo fela zoskibevonia, utawaacha wapi wapendwa wako? You can never serve two masters at the same time. And if God is going to allow me, I'm begging God to allow me to come for you. I want to come for you. Father, help me to go for her. Help me, Father. Allow me to go for them. Mtu akitoka hiyo ibada, kabla sijasema, avunjike hapo mara saba. Fela libre de banto coliva los kibeva anipa lodia. You can never joke with my God. You can never come to try me. Ayabo sadida lediki liba zekile brende viva lazidivana falanso kofun haniasos kibela. I am serving God who created heaven and earth, who created me and you. There is God of mercy.
I'm calling upon you. If you know you are there, come, I help you, because something is about to happen for you. 3 days. 3 days. I told my father, Baba, niliambia mamangu nikamwambia neno mwambie leo ilikuwa Monday, Friday anaondoka. Akaondoka baba yangu niliyempenda. Akaondoka. Akaniacha. Nami nikaachwa nikifanya kazi. Nimewaambia wengi, nimewakuta barabara kule kwenye hospitali, nikawaambia wewe hausurvive, utaondoka. Wakati mwingine nimeenda kanisa la huyu mzee AIC pale nyumbani, fika kule nikawaambia hapa wiki haiishi bila matanga. Ninamuona mama mmoja mfupi mnene, namuona akiwa ICU na anaenda kufa. Ilichukua siku mbili tatu, aliondoka na sikujua ni nani. Elibelo velo bela liveleli. Sikieni sauti ya Bwana, sikieni sauti ya Bwana, sikieni sauti ya Bwana, sikieni sauti ya Bwana. Ya. Sikia sauti ya Bwana, hatutaki kuzika. Tokea nikusaidie. Iwepo najua ila ulishawishiwa na marafiki ukaenda pasipo kujua, njoo nikuombee, njoo nikuombee. Kimbia. Kama utaona ni aibu, uende na ukufe. Kama ulishawishiwa ukaingia katika njia za mnazihitaji Karumanzige ama wote, whichever way, come, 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 I pray for you. Wenda ulipelekwa bila kujua, wenda ulipelekwa na marafiki wa kukushawishi. Hatukuiti mchawi wewe, hatukuiti mganga, tunataka kuokoa maisha yako. Njoo nikuombee. Sauti ya Bwana nena tena, njoo nikuombee. Sauti ya Bwana nena mara ya pili tena, njoo nikuombee. Nikisimama wewe kwenu ninatangaza msiba, sikuogopeshi mimi. Piga magoti hapo mwanangu. Sio huyu peke yake, muko wengi mnajificha. Mungu wangu na baba yangu, siwachie radi kwa ibada hii. Si mkuje niwaombee. Ona, iwepo najua ulishawishiwa kwa njia moja ama nyingine, ukaenda, njoo nikuombee. Our God is an awesome
God from heaven and
God
is an awesome God. He reigns from heaven and
Sauti inakueleza kwamba ukienda utachekelewa, watakuona vipi? Hao hao inakuambia watakuona hivi, hao ndio watakuja kukuzika, hao ndio watakuja kukuingiza mchangani, hao ndio watakuona ukishuka, hao ndio watakuona ukiisha kufa vibaya.
Love, our God is an awesome God.
My daughter, you are forgiven because Jesus Christ came to set us free. And now I pray in the mighty name of Jesus. May the grace of God locate you. May the mercies of God locate you. May God help you. May God help you. May God restore you. Huenda ulikuwa unateseka kwa sababu ya njia hiyo. Huenda ulikuwa unapitia kwa njia hiyo. Lakini kwa njia ya msalaba umekombolewa. Umeokolewa tena, hauko matekani. Umewazidi wale wanaenda kukufa kama umbwa barabarani. Umewazidi wewe. Ubarikiwe mwanangu. Jemedara kukumbuke. Jemedara kusaidie. Neema ya Bwana iwe juu yako. Msalaba ukutetee kwa jina la Yesu. Sikiliza. Uko hapa. Na hii sijaanza kutabiri. Ninakuja hapo.
Uliogopa kutokea na kukujia, I'm coming for you. And my soldiers, usimame hapo kwa mlango. Akitoka unatoka na yeye. Sawa hodari? Sawa. Sikiliza. Uko hapa kwa njia moja ama nyingine, uliwahi toa mimba. Hata kama ulienda ukasimama mahali na ukasema kwamba umesamehewa na ukatubu, ninakueleza kwamba hiyo bado kuja hapa. Sikuiti nionekane mimi ni nabii, mimi nakuita nikusaidie. Shaliva losko perandofkida hadia rando pelove naskivenia zedigi dimanta katove na hanusgedia repanto koze fila hanos kivania. You are the Lord who called your servant to serve them. Lefando kilando skivelando piladia. Baba atakayebaki na alitoa mimba akitafuta mtoto siwai mupa. Vekando filazoski verande pa. Eledemenenia zoskivania. Enuhum mahande zipela. Vekuluma anuhuna zedi. Elebente kelidi bando sodi. Jeligidi brende fando koluzuda. Ipelebedebeda ladia. Anza kumwomba Bwana akujalie msamaha, akujalie msamaha, akujalie msamaha. Mwambie Bwana akujalie msamaha, akujalie msamaha. Mwambie Bwana akujalie msamaha, mwambie Bwana akujalie msamaha. He's a God of mercy. God, tell God. Salilile shaninia. Hiyo sauti nalia kama damu ya Abeli. Ndio maana huwezi ukafanikiwa, my God. Ndio maana njia zako zote zimebana, maana wakati watu unapopiga hatua, ile damu inasema haliniua, huyu ni muuaji, haliniua malado falagoda. Ndio maana zabibu zako haziwezi kubarika, ndio maana maombi yako yanapiga mwamba, yanarudi. Mwanangu, muombe Bwana tena, ipo neema. Ninaona wingu la msamaha, na wewe uliyefika mahali hapa, maisha yako yanarejeshwa tena. Ulivyokuwa unang'ang'ana kutokana na ibada hii, hautang'ang'ana. Hayadabanta kadosada remansa lidia dada. Mlilie Bwana, mlilie Bwana, mlilie Bwana. Ni uchungu lioje, ni uchungu lioje. Nisiwe sababu ya yeyote kuanguka, nisiwe sababu ya yeyote kulia, nisiwe sababu ya yeyote kuanguka,
Siwe
nisiwe sababu ya yeyote kulia.
kulia, naomba niwe baraka kwa wengine,
Naomba niwe niwe
niwe baraka kwa watu,
nisiwe sababu yeyote kuanguka,
nisiwe sababu yeyote kulia,
nisiwe sababu. Baba Mungu na Baba yangu uliye juu mbinguni, ikiwa kwa madhabahu haya Mungu wangu na Baba yangu, naomba msamaha kwa niaba ya watoto wangu.
niwe baraka, siwe sababu
Mungu wangu, mfalme wa wafalme, ni watoto wa kike wanatamani maisha yao ikaweze kuendelea.
siwe sababu
Walitenda dhambi pasipo kujua, walitenda dhambi Jehova kabla hajapata maarifa kamili Bwana Jehova nisi ya hatima yao, lakini basi baada ya kutenda mambo yakabadilika.
kulia, niwe baraka wengine, niwe kwa watu,
Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, hawajapiga magoti mbele zangu, wamepiga magoti mbele zako Yesu.
nisiwe sababu yeyote kulia, siwe sababu
Na mimi nikiwa nimeinua mikono yangu juu angani, nimeombea msamaha duniani na hata mbinguni wasamehewe.
ya
Hiyo lawama iwaondoke sasa.
siwe sababu,
Huenda mafanikio yao ilikuwa imefungana kwa sababu ya hiyo, na wanashinda wakijiuliza mbona mimi?
siwe sababu,
Lakini leo Mungu wangu, nanyamazisha sauti zote zilizokuwa zinawafungia mafanikio yao.
siwe sababu,
Jehova, waende wafanikiwe, wasaidie jemedari, wasamehe, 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 wasamehe mara 777.
siwe sababu yeyote,
Kwa maana Petero amekuuliza, na mtu akikosea utamsamehe mara ngapi?
baraka,
Ila Bwana ukasema mara 777. Mungu wangu, lihimidiwe jina lako Yesu.
Asante Bwana mabwana, Bwana wa milele, nimeomba msamaha kwa niaba yao, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Siwe sababu
Usamehewe, Mungu akusamehe. Usamehewe, Mungu akusamehe.
samehe
Usamehewe, Mungu akusamehe. Usamehewe, Mungu akusamehe. Usamehewe. Usamehewe mwanangu, usamehewe. Usamehewe. Usamehewe, Mungu akusamehe. Usamehewe. Usamehewe. Usamehewe, Mungu akusamehe. Usamehewe mwanangu, Mungu akusamehe. Simameni. We ngojea, baki. Baki. Na, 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 na. Nisiwe sababu yeyote kulia, siwe sababu yeyote kuanguka.
yote isiwe sababu yeyote kuanguka,
Sikia dada, sikia na usikilize vizuri.
isiwe sababu
Mungu wa mbinguni amenituma kwako tena hadharani leo. Jehova ameniambia ugeuze njia zako na ujitenge na marafiki wabaya. Unasikiliza? Unasikiliza? Wachana hii. Ninakueleza dada, mimi Mnyarwanda, we Mkenya. Mungu amekuleta hapa makusudi akusaidie. Mimi nakueleza njia zako zibadilike, ndiposa kizazi cha kwako kikaweze kufanikiwa. Umenielewa dada? Iwepo utaepa kanisa sawa, iwepo utakaa usaidike sawa, lakini ukienda uende na ukweli, ukidumu hapa udumu na ukweli, Mungu aweze kusaidia. Are we together? Umenielewa? Kwa sababu Mungu ni mwaminifu na Mungu anakupenda na mafanikio yako ni makubwa sana, makubwa mno. Dada, God loves you so much, but he's calling upon your ways. Change your ways. I'm not judging you, but I'm telling you prophetically what I'm seeing. God is calling you to change your ways. You are not a prostitute. You are not a witch doctor. Neither you are not going to the, but God is telling me to change your ways. Sababu Mungu ana kazi na wewe na anataka kukubariki. Maisha yako yamekuwa ni machozi. Maisha yako yamekuwa ni mabaya. Na hapa mbele yalikuwa ende kuwa mabaya zaidi. Lakini nimemwomba Mungu akuepushe na mabaya, akusaidie, akurejeshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen. Sema amen. Simama, simama. Sikia sauti ya Bwana, nena pamoja nami. Kuna watu wawili hapo wanataka kujiua ama amekuwa na mawazo ya kujimaliza. Come. Jesus. And you are seated together and you want to die. Zelon fela zofridma kalos kivania. Nitaishi, nitaishi,
taishi,
nitaishi,
taishi,
nitaishi. Baba yangu nitaishi,
taishi,
nitaishi.
taishi,
Jamani, mimi sitakufa,
nitaishi,
nitaishi.
nitaishi,
Neno la Bwana linasema
nitaishi,
nitaishi.
nitaishi,
Jamani, mimi sitakufa.
nitaishi,
Jamani we, wanataka mimi nife,
nitaishi, nitaishi,
ila mimi wameandika barua ili mimi niaife.
nitaishi, nitaishi, nitaishi,
Nina wajibu jamani, mimi hapa
nitaishi, nitaishi,
nitaishi,
nitaishi,
nitaishi.
nitaishi.
Baba, Baba, Baba Mungu wa mbinguni, Nakushukuru kwa wema wako. Huyu dada ameona maisha imefika mwisho, anatamani Jehova akaweze kujitoa uhai, lakini leo, leo, leo Bwana ataishi.
Utaishi.
Pokea uhai,
Pokea uhai. Jesus. Jesus.
pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai,
Mighty name. Okay.
pokea uhai, pokea uhai.
Jesus. Pokea.
Hautakufa, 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 hautakufa.
Hautakufa. Hautakufa. Utaishi. Utaishi.
Utaishi kusimulia mema ya Mungu.
Utaishi.
Utaishi, utaishi.
Utaishi. Utaishi.
Metangaza uzima.
Zima.
Mwanangu, hautakufa premature.
Hautakufa.
Mungu anakupenda, anakupenda kuliko mama yako na baba yako. Mungu anakupenda kuliko aliyekuoa. Mungu anawapenda wanangu, Mungu anawapenda. Mtaishi, hamtakufa.
Utaishi.
Ninawapenda na mbingu ninawapenda. Muishi, muishi kabisa, muishi kusimulia mema ya Mungu.
Uishi.
Nyinyi ni wabarikiwa Mungu kwa jina la Yesu.
Taishi.
Mweza, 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 Yesu ni muweza,
Yesu ni muweza. Yesu ni muweza.
mweza.
Ni muweza.
Pastor, simama niongee na wewe.
Aweza yote.
Yesu ni muweza.
Yesu ni muweza.
Mnasemaje?
Yesu ni muweza. Ni muweza. Aweza yote.
Baba ni muweza,
Yesu ni muweza.
Baba yangu
Yesu ni muweza. Ni muweza. Aweza yote.
Yesu ni muweza,
Muweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, weza. Baba yangu ni nani?
Yesu ni muweza.
Siwasikii.
Yesu ni muweza. Ni muweza. Aweza yote.
Ninakupenda Baba.
Yesu ni muweza.
Unasemaje?
Yesu ni muweza. Ni muweza. Aweza yote.
Lango, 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 lango,
Lango, lango, lango, oh, lango
limefunguka. Lango, lango, lango,
lango, lango, lango, lango, oh, lango
limefunguka.
ni Bwana Yesu amefungua kwa damu yake pale Kalvari.
Bwana Yesu. Sikia, ngoja, ngoja, ngoja. Pastor, Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Uko salama?
Niko salama.
Nipe majina yako kamili.
Kennedy Nyongesa Opuko.
Kennedy Nyongesa Otuko.
Opuko. Opuko.
Opuko.
Yes.
Aha. So, this name Nyongesa limetoka wapi? Nani mumeitanishwa hilo jina pale nyumbani kwenu?
Kwa mjomba wa baba yangu.
Mjomba wa baba yako.
Yes.
Nataka nikwambie vile mjomba wako ameishi kuzunguka na kuteseka. Si unaelewa?
Yes.
Si unaelewa?
Yes.
Sasa maisha yako leo hii tunavyoongea, pastor, pastor, maisha yako leo hii ni mzunguko.
Yes. Yes. Yes.
Eh?
Yes, sir.
Maisha yako ni nini?
Mzunguko.
Ni mzunguko. Mimi ninakulinganisha na ndege.
Yes.
Eh?
Yes, sir.
Manake leo, sir, as I speak to you this way, let me talk to somebody here.
Yes.
Bwana asifiwe watu wa Mungu. Hamnielewi. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Haki msipo respond nafunga naenda nyumbani nikose kuwasaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiliza, Mungu hawezi reveal tatizo kama hakuna msaada. Acha nirudie mnielewe. Mungu hawezi reveal tatizo kama hajatuma msaada.
Yes.
Aya ya ya ya. Omba Mungu tatizo lako lionekane, maana likionekana tayari msaada uko njiani.
Hivi naeleweka? Naeleweka kabisa. Yaani leo ikisemekana kwamba we ni tasa, kumaanisha mwana yuko barabarani. Ah, mjanielewa. So kwa hivyo pastor, mimi nakuona maisha yako ni kama ndege.
Yes. Yes.
Leo uko hapa, kesho uko hapa, hata maisha yako yenyewe rasilimali za kuishi hakuna.
Yes.
Yeah. Fanya hivi kiganja chako bwana. Very nice. Acha. Uliwahi fanya kazi ya mjengo? Yeah?
Yes.
Aha. Umefanya kazi ya watchman?
Yes.
Bado unaifanya kazi ya watchman? Na kuona ukiwa katika ndoa. Hii ndoa ulikuwa umeoa mwanamke mgani? Mluya?
Mkikuyu.
Mkikuyu. Mkikuyu. Ngojea kidogo. Mkamba? Mkamba kwa wapi?
Sikuwa nimeoa Mkamba.
Wewe nijibu, Mkamba yuko wapi? Ni mchumba? Anakutafuta, unamtafuta, yuko wapi?
Alikuwa ananitafuta.
Alikuwa anakutafuta?
Yes sir.
Hey, Mkamba Priska. Nyinyi ndio mnatafuta? Bwana asifiwe.
Amina.
Hey. Wakamba mweba? Ni mwe mwatafuta. Eh? Munaenda kutafuta mume. So anakutafuta. Ni kati hiyo line. Eh? Nikatane. Mbona usemi ukiwa serious? Ama nataka kuendelea tu?
Kata.
Mimi nataka nimpatie mwanamke Mluya.
Amen.
Wewe unataka mgani?
Mkikuyu.
Pigieni makofi Andrew. Ninakuja hapo. Hey, ati unataka Mkikuyu? Haya, geuza sura yako pande hii. Wakikuyu wako pande hii. Eh? Uko single bana nimeshamangu. Wewe. Uko single hapana, nishampata wangu, yuko wapi? Sasa huyu ni wa wapi? Uko single hapana,
Hapana, shampata wangu.
Yuko wapi? Vile twaenda. Je, uko single?
Hapana, shampata wangu.
Yuko wapi? Je, uko single?
Hapana, shampata wangu.
Nikisema usiseme hapana, sawa? Kuna watu wanafaa kusema. Sasa kuna mwenye amesema, ngoja usikie. Je,
Ndio.
Jack, tuendelee. Uko single?
Ndio.
Uko single?
Ndio, lakini sitaki Mluya.
Huoni vile mwaendana. Jamani, si amesema uko single? Je, uko single? Ndio, haujampata wako, yuko wapi? Huoni vile mwaendana. Amen. Ngoja niendelee kutafutia kijana wangu bibi. Je, uko single? Amen.
Jamani, so pastor,
Yes, sir.
Mi nataka nikutangazie kwa jina la Yesu.
Yes.
Iwepo naenda kukaa vizuri na kumwomba Mungu pasipo kujitengenezea njia.
Yes.
Nataka nikutangazie kwamba nigeuze Mluya kwa Mkikuyu.
Yes.
I've got the power. Oh. Niko na nguvu. Eh? Nigeuza kwa Mkikuyu.
Geuza.
Unataka Mkikuyu? Hivi nieleze, mbona unapenda Mkikuyu? Subiri muhae. Baba nieleze, mbona unapenda Mkikuyu? Niambie tu maneno mawili peke yake kwa haraka, sina time. Ongea kama pastor bwana.
Unajua
Sijui. Ah, mungoje nanyi. Nieleze baba. Acha nao.
Mkiwa ako na bidii, ako na bidii.
Mwanamke Mluya ako na bidii. Mkikuyu. Sawa. Kwani umelipwa? Ehe. Ako na bidii. Kwanza, pili. Ehe.
Ako handsome.
Wadada wa Kikuyu inua mkono. Aki uko handsome. Baba, wacha nikusaidie kwa kizungu nilichosaidiwa na shule. Hii kanisa, Mungu wangu, Mungu, ukikuja usianze na sisi, maana tu bado tunataka kucheka. Anzia na huko kwingine, huko kuja mwisho mwisho. Mwanamke Mkikuyu ni handsome. Baba si handsome, ni beautiful. Sema beautiful.
Beautiful.
Sasa wewe ni handsome. Mwanamke Mkikuyu ni
beautiful.
Lakini leo nimepata version nyingine. Wakikuyu mko beautiful, mko handsome. Hey, Agikuyu mwe handsome atia. Hey. Ũmũthĩ nĩndĩramenya mwe handsome ũguo. Hey. So Mungu wa mbinguni atakujalia mke ndani ya miezi mitatu. Ndani ya miezi mitatu ninaona msichana mzuri, lakini atakuwa na mtoto mmoja. Atakuwa haina shida, si ndio? Haina shida, si ndio? Iko na shida?
Hapana.
Si utalea mtoto? Si hata utazalisha? Si utalea pamoja? Si mtoto ni mtoto? Unapokea upokei?
Nipokea.
Very nice. Sasa sikiliza. Kutoka leo unaahidi kwamba utakaa hapa ama bado unaendelea kuzunguka ukitafuta pa kutua?
Utakaa hapa.
Utakaa hapa, nikulee, nikusaidie, si ndio?
Yes.
Alafu Mungu akuonekanie. Sema amen.
Amen.
Kwenu nimesafiri kwenu tayari. Kidogo tu my son. But endelea tu na hiyo sauti yako kidogo. Sikia, nimesafiri kwenu nikaona kwenu kuna hali ya umaskini. Umaskini ambayo yani kama imekinda mizizi. Unanielewa ndugu?
Yes.
Nikisema urongo unasema hiyo ni uongo. You have a right. Here nikikwambia kitu hakieleweki unaniambia hiyo sielewi. Sawa? Sawa eh? Because I am not sijifunzi kutabiri. Mimi naongea kenye naona. Amena. Na kama hakitatendeka leo kitatendeka kesho. Manake mimi sijawahi ongea uongo wala kutabiri kwa kutafuta maarufu. Sijawahi wala sitawahi. Kwenu nimeenda kuona nikaona kuna hali duni. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Mungu amenituma nikueleze hivi, kwa sababu ya kujituma kwako na kutoka katika ile boma na kwenda, my God, my God, sikiliza. Mungu amenituma nikueleze kwamba Hata ndoa kwenu ilikuwa imekataliwa kwa sababu kuna ndoa ya pili kule kwenu.
Kweli.
Unanielewa? Ndio maana we unapooa ameenda, wengine walipoolewa wakaenda, wengine walipooa wakaenda. Sikiliza, Mungu ameniambia kwamba mabadiliko yataanzana nawe, si kwa sababu uko kwa ibada hii, si kwa sababu nataka umaarufu na wewe, lakini kwa sababu naongea mawazo ya Bwana juu yako.
Amen.
Jehova jiheshimishe kutokana na wewe.
Amen.
Sikiliza mpendwa, uko na kipawa na uko na wito. Uko na kipawa na wito. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Laana ikiwa juu ya mhubiri, hata kama nahubiri kama ndege, laana ikiwa juu yake, madhabahu yakiwa juu yake, hawezi akafanikiwa.
Amen.
Hamwezi nielewa. Bwana asifiwe. Wako wahubiri wako hapo mashambani, wametekwa kutekwa. Jamaa anaekelea tu mkono pa, anapona mara moja. Lakini ukimpata anakaa hali duni mbaya. Alafu napatana na jangira kwa hapa Nairobi, anauza mafuta ya salad. Ametoa kitambi pu. Anadanganya tu watu. Na watu waliopakwa mafuta wako huko wametekwa na miungu za kwao. Mungu akusaidie, Mungu akutetee na akutende wema.
Amen.
Ukikubali kuwa mwana utasaidika. Have a seat. Rudisha microphone yangu.
Amen.
Sema amen. Leta kwa huyu mama mweupe. Anaitwa Catherine. Kimbia, nimebakisha watu wawili watatu hapa. Amen.
Amen.
Hallelujah. Dada, Bwana asifiwe.
Amen.
Ninakuombea kwa jina la Yesu. Kwa jina la nani?
Ya Yesu.
Mungu wa mbinguni aliye juu mbinguni.
Yes.
Kuna watu watatu. Watu wangapi?
Watatu.
Watu watatu. Hawa watu watatu ninaomba Mungu wa mbinguni aishivyo atumie watu wawili. Watu wangapi?
Wawili.
Watu wawili. Hawa watu wawili watumike kukupatia hela. Sema hela.
Amen. Amen.
Hey, hela umeruka mara moja. Amina.
No.
Umesikia kicheko? Kicheko ya hela ni mbaya kweli. Sema amen.
Amen.
Wanatumika kupatia hela. Na hii hela wakishakupatia mara moja utaenda kuanzisha kazi.
Amen.
Utafanya kazi, lakini hizi kazi zitakuwa mara mbili. Kuna kazi ya kuuza manguo. Umewahi uza manguo?
Eh.
Eh?
Yeah.
Inarudi tena.
Amen.
Kuna kazi ya pili ambaye ni ya upishi. Unapenda upishi?
Sijawahi. Ya, napenda kabisa.
Unapenda upishi?
Napenda.
Sijasema umewahi pika, lakini kupika umepikia mzee wako, ila hujawahi fanya hoteli, si ndio?
Napenda mimi. Sijawahi.
Hujawahi. Lakini kuanzia sasa mimi nakutia mafuta ya upishi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Eh. Amen. Amen.
Enda ufanikiwe.
Amen. Amen.
Sikia, msichana wako unapomwachilia kaenda kwa mzee wake. Hapa nikiwa nimesimama nimeenda katika another spiritual realm. Praise God.
Amen.
Ukimwachia aende nyakati hizi ama masaa haya, huyo mtoto anaenda kuumia na finally atakupigia simu na atakuja atakaa na wewe siku mbili, ya tatu ataenda Kenyatta.
Hiyo tumecancel katika jina la Yesu.
Asante kwa kucancel mapema. Kaa chini. Wema.